Mimi nina tabia moja ya ajabu kweli, napenda ukweli mno. Hamtagombana na mimi popote, lakini kama mmekuja kutumikia maslahi yenu, sio ya hawa watu, ninyi mtagombana na mimi.
Nitazunguka wilaya nzima, nitazungumza kuhusu James Millya, nitakuelezeni kwamba huyu ni mteule anayefaa ambaye amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi.
Safi sana. Ndio.
Ninaamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa James Millya pamoja na madiwani wote 18, mimi ninaamini nitazunguka vijiji vyote 56, vitongoji vyote 224 vya wilaya Simanjiro kuhakikisha madiwani, mbunge na rais wa Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa 100%.
Kwa nini Christopher Ole Sendeka leo anasimama katika viwanja vya Simanjiro kuungana na wana CCM wengine na Watanzania wengine kuja kuomba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za James Millya, kura za madiwani wa CCM, wakati Sendeka mwenyewe jina lake juzi halijarudi? Hicho ndicho kitendawili ambacho nataka kukitengua.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Zungumza vituo vya afya vitano vimejengwa chini ya Daktari Samia. Elimu shule za sekondari Gitwae, Endojojape, Langai na Isinya High School, shule zimejengwa kila eneo ndani ya nchi hii na wilaya ya Simanjiro. Wangapi wanasema tarehe 29 Oktoba tunatiki kwa Samia na tunatiki kwa James Millya na madiwani? Tuna kila sababu. Kamati ya halmashauri kuu ya taifa waligombea watu wengi 10 na kitu, lakini ukiingia kwenye mechi lazima kuna wa kwanza na wa pili na watatu. Ametokea wakili msomi. Kwa nini Millya? Kwa nini Samia? Wanataka kusimamia miundombinu barabara ndani ya wilaya ya Simanjiro, kujenga mazingira rafiki kwa wafugaji, majosho yatatengenezwa ya kutosha, barabara za lami Mererani kilomita 6, hapa kilomita 10, zipo kwenye kitabu cha ilani. Ndugu zanguni, wamezungumza mambo mengi sana. Maji, nilipokuwa mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, tulienda na mzee Pinda mpaka Ruvu Remit kule, mradi wa maji wa bilioni 42, mji huu wa Orkesumet, maji yanasambazwa, ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimetumwa na Samia, anasema naombeni tarehe 29 nipeni nikafanye kazi, niingie Ikulu nikatekeleze mambo ya msingi kwa maslahi mapana ya kata 18 ya jimbo hili la Simanjiro. Wangapi wanasema tunampa Samia?
Tupo hapa baba, tupo baba. Tupo baba, tupo.
Kule nyuma wangapi wanasema tunampa Samia mikono? Au nifanyie utafsiri wa lugha ni jamani hapa? Hapa mbunge, miradi iliyotekelezwa na inaendelea kutekelezwa anaenda kumpa hivi. Tuulize, kati ya mpambe kwenye msiba na mwenye msiba yupi analia? Mwenye msiba ndio analia. Lenganasa amesema yameisha. Piga makofi kwa Mama Samia. Yanatekelezwa yaliyoendelea kutekelezwa. Ukimpa Chauma watu wanasema ubwabwa. Nchi nani asiyekula ubwabwa? Hiyo wanazungumzia ubwabwa, watu wanataka barabara. Hiyo sio ushindani. Zungumzeni mambo ya msingi. Sasa jamani, Chauma sijui hata vyama kutamka na mwenyekiti ni nani, ofisi ziko wapi? Hakuna. Wanapiga kura wapi wakati kazi imemalizika? Nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa, ambapo James Millya chini ya Samia madiwani wote mambo yameisha. James Millya, mimi nilikuwa mwenyekiti. James, naomba usimame wakati nazungumza. Mwalimu wetu wa siasa Sendeka, simama. Wakati nilikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa huu wa Manyara mwaka 2008 hadi 12, niliyemkuta wabobezi wa siasa ndani ya mkoa huu. Sendeka, usipomtaja na nchi hii, wewe ni mnafiki. Yule baba ndo aliyetutrain sisi. Nikiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Manyara, sikilizeni historia, nikiwa mwenyekiti wa vijana.
Wa Arusha tulikuwa pamoja na yeye, alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana Tanzania kama yule dada. Pigeni makofi. Kwa hivyo James Millya sio mbunge wa ubabaishaji. Mwalimu wetu sisi aliyetupanga ni Sendeka. Wakati huo yeye yuko Arusha, lakini mtu wa wapi? Simanjiro. Tunakutana hapa, Sendeka ndo anatuambia vijana twende hivi na hivi, na leo tumesimama, na mimi ni mwenyekiti wa wazazi ambaye ninasimama kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sendeka amesema ni wakili msomi, ana shahada ya usheria ya kwanza, ana shahada ya uzamili Masters of Laws kutoka chuo kikuu ya Pretoria, South Africa. Kwa hiyo ni msomi, tunaposema ni msomi. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi sifuati kwa hoja za msingi. Mzee Sendeka nilikuwa naye Mbulu vijijini, anatambulika Mbulu vijijini, ameenda Longido, ameenda Arusha, mzee wa watu, roho safi, amekuwa RC. Nyie mnalia nini? Wapambe wapambe, twendeni Kanani tukampe James Millya kura.
Si mnanifahamu vizuri? Siasa ilishaisha. Siasa ilifanyaje? Sisi wote ni CCM hii. Yeyote anayetamani kunitumia mimi kama chombo cha kupiga watu, hiyo nafasi huipati kwa James Millya. Sijawahi kuwa, sitaweza kuwa. Mimi nataka kuunganisha watu wetu. Mnaona yale maendeleo pale, nasema umoja na upendo ndio nguvu ya nani? Nguvu yetu watu wa Simanjiro. Ninamaanisha maneno yale, nimehariri mwenyewe na ndugu zangu wengine, tukasema haya kwa kipindi hiki cha Simanjiro yanatosha. Ndugu zangu, mimi ni kijana wenu, nimebahatika kwa nafasi ambazo zimetajwa, lakini nyingine kubwa, nimekuwa mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nawakilisha nchi 8. Mnajua nani alinipa heshima hiyo kubwa? Nilipewa na CCM chini ya uwenyekiti wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kijana kutoka Orkesumet, miongoni mwenu, kijana wenu, kina Mzee Reza mnanikumbuka nikiwa natembea hapa, mara nyingine hata pekupeku, kina kaka Isaac mnanikumbuka. Mama huyu rais wetu mpendwa akasema namtuma kijana wa kifugaji aende nchi ya nchi awe balozi wa nchi hii kwa kupitia nafasi yake ya ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumpigieni Samia Suluhu Hassan mikono wote. Wangapi watampa kura nyingi za ndio? CCM oye! Samia oye! Lakini mimi baada ya kuwa mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nimefanikiwa kutembea mataifa mengi. Tuna taifa jema, taifa zuri lenye uongozi mwema. Ukienda South Sudan, ukienda Afrika ya Kusini, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukisikia namna gani wanamuongea rais wako, unapata faraja kwamba una jemedari, mtu anayependa taifa, mwana CCM kweli kweli, kindakindaki, mwenyekiti wetu wa taifa ni mama ambaye anatupenda, hapendi kubagua. Mnakumbuka yale makundi ya CCM makubwa, kwanza kundi la Lowassa, sio kundi la Membe, sio kundi la nani, kundi la Magufuli. Mama kaleta watu wote pamoja. Ni mama anayependa taifa hili. Ninawaombeni wote watu wa Simanjiro, kura ni imani. Mnapomchagua Rais Samia Suluhu Hassan, wewe ambaye unataka josho, wewe ambaye unataka barabara, wewe ambaye unataka shule, anaangalia hivi Simanjiro walinichagua kwa kura ngapi? Ninaombeni wote kwa pamoja, kama tunataka maendeleo na mnataka mnitumie na mimi kama mbunge wenu, naombeni tukajaze kura za rais wetu Samia Suluhu Hassan zijae na kujaa na kujaa. Wangapi watafanya kazi hiyo? CCM oye! Ninaomba kwa uchache, nakuja kuomba kura zangu kumwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wakiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Nakuja mbele yenu, nitakuja kwenye kata zenu, kwenye maeneo yenu, vijiji vyenu, Nije kuwaombea madiwani wangu, niwaombee madiwani wa CCM. Nilipokuwa mbunge mara ya kwanza, mnakumbuka, nilikuja kwa mrengo fulani. Ninawashukuru kwa kunipa hiyo imani. Leo hii nakuja na majemedari wote 18 na madiwani wa viti maalum 6. Ni timu iliyounganika, timu iliyojitolesha. Ninaenda kuwaomba viongozi ninyi madiwani, watu hawa tuwatumikie. Na ninyi, mimi nina tabia moja ya ajabu kweli, napenda ukweli mno. Hamtagombana na mimi popote, lakini kama mmekuja kutumikia maslahi yenu, sio ya hawa watu, ninyi mtagombana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Wangapi wanaamini huo ndio ukweli kwa mimi nakuja kutumikia watu? Asanteni sana.
Ndugu wananchi, nianze kusema la kwanza. La kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo. La pili, kwa sentensi moja, naomba mkubali kupokea shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa Simanjiro kwa imani yenu kwangu, kwa nafasi zote za uongozi nilizotumikia. Mmenichagua kuwa mbunge, mmenichagua kuwa mwenyekiti wa wilaya, mmenichagua kuwa mwenyekiti wa vijana. Nchi imenipa heshima ya kuwa mkuu wa mkoa. Nchi imenipa heshima ya kuongoza idara ya itikadi na kuwa msemaji wa chama na nyadhifa zingine zote ambazo nimewahi kushika. Chukua nafasi hii kumshukuru Mungu, kushukuru chama changu cha CCM, kuwashukuru marais waliokuwepo wakati huo na waliopo leo, zaidi kuwashukuru ninyi wananchi wa Simanjiro kwa kunipa heshima iliyonifanya nionekane na kupata nafasi zote hizo. Nimekuja kwenu jana, nilikuwa Mbulu, nipata heshima ya kuwa mgeni rasmi kuzindua kampeni ya chama kama hii ya wilaya ya jimbo la Mbulu mjini, na juzi nilikuwa Mbulu vijijini, na kabla hapo nilikuwa Longido, nilikuwa Arumeru, nilikuwa Arusha mjini. Fanya kazi ya chama changu. Nataka niwaambie kwa dhati, na hili ndio naomba nitangulize. Kwa nini Christopher Ole Sendeka leo anasimama katika viwanja vya Simanjiro kuungana na wana CCM wengine na Watanzania wengine kuja kuomba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za James Millya, kura za madiwani wa CCM, wakati Sendeka mwenyewe jina lake juzi halijarudi? Hicho ndicho kitendawili ambacho nataka kukitengua. Chama changu kina katiba, kina utaratibu, kina maadili, kina kanuni. Imenipa heshima vipindi vingi sana. Juzi kocha aliyekuwa anapanga timu ambayo ni kamati kuu ya CCM wakasema, we baba kaa pembeni kidogo, waachie vijana wakachuane. Nataka niwahakikishie wana Simanjiro kwamba kwa kuambiwa hivyo sijanuna, sijakasirika. Nimekuja kuwaambieni ninaunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya kuweka jina langu pembeni, na ninaunga mkono maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa kumteua ndugu James Kindasi Millya kwa mgombea ubunge wa jimbo la Simanjiro. Na ninyi mnajua mwaka 95 nimeomba ubunge sijapata, sijahama. Mwaka 2000 niliomba ubunge sikuteuliwa, sijahama. 2005 nimeshinda, 2010 nimeshinda, 2015 James Millya.
Akaniangusha 2020, mimi nikamwangusha nikarudi. Mwaka mmoja baadaye mimi ndio meneja wake wa kampeni ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Safari Millya ameshinda, nikamwambia mjomba wangu, mdogo wangu, mimi ndiye nitakao kuwa meneja wa kampeni yako kuungana na Kidia Ormemei Laiza. Mimi na ombi moja kwa wana Simanjiro, kwa heshima ambayo nimepewa na nchi hii, kwa heshima ambayo nimepewa na chama hiki, na naomba sana mnisikilize, na tutasema pia kinyumbani. Ninaomba wote muungane na mimi kuenzi heshima niliyopewa na CCM pamoja na Tanzania nzima na Simanjiro kwa ujumla. Na namna bora ya kuenzi ni kuhakikisha kwamba katika mkoa mzima wa Manyara na nchi hii, wilaya ya Simanjiro itaongoza kwa asilimia kwa kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio.
Kweli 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 baba.
Namna nyingine ni kuhakikisha kwamba James Millya, wakili na mgombea ubunge wa jimbo la Simanjiro, anapata kura zote za wanasimanjiro. Namna nyingine ni kuhakikisha kwamba madiwani wote wa kata 18 wanashinda kwa kura za kishindo kwa kupata kura zote. Kwa hiyo Millya kura zote, madiwani kura zote, mama yetu Samia kura zote. Na mimi nataka niwaambieni, ukiona kwa nini juzi nilikuwa naringa nikienda kwenye kampeni ikiwa na hakika kwamba jina langu lingerudi ningeshinda, sababu ilikuwa hii.
Wamepata.
Miaka 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameibeba Simanjiro kuliko kipindi chochote cha uhai wa jimbo letu la Simanjiro. Ni katika kipindi chake Orkestra imepata maji, na Nyandilepa imepata maji, Narosoito imepata maji, Lormarije imepata maji, Rongorongoro imepata maji, Rukundini imepata maji. Maji yako njiani yanaenda Lerumo, maji yako njiani yanakwenda Lebosoit, yanakwenda Mazinde, yanakwenda Ruvuremit, yanatakiwa yaende mpaka Bunge, na kazi hiyo atakayemaliza ni James Millya akiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Langa Nasa Soite, nilikuwa mgombea wa nafasi ya ubunge, lakini leo nimekuja kuwafahamisha kwamba walioletwa kugombea nafasi hiyo walikuwa ni vijana wa Simanjiro, ni wazaliwa wa Simanjiro, ni wakazi wa Simanjiro, wote walikuwa na sifa. Sasa ndugu zangu, mchakato wa chama umeshakwenda, umekwenda vizuri. Chama kimemteua mdogo wangu James Kinyasi Millya. CCM hoye! Sasa siku ya leo tumekuja kuwaeleza kwamba chama ni kimoja. Chama cha Mapinduzi ni chama kimoja, ni timu ya watu wamoja ambao tunayo itikadi moja ya kisiasa. Tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kitakachoendelea kulivusha taifa letu na kuliletea maendeleo. Kwa sababu hiyo, ninaomba kupitia kwenu nizungumze na wanasimanjiro wote, niwaombe makundi yote yaungane. Leo makundi yote yawe ni makundi, yawe ni kundi moja, kundi la Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Nitazunguka wilaya nzima, nitazungumza kuhusu James Millya, nitakuelezeni kwamba huyu ni mteule anayefaa ambaye amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi.
Safi sana. Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Timos Ngoe Lengrambi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro. Ninakuja mbele zenu kwa mara nyingine tena kutoa shukurani za dhati ya moyo wangu, lakini pia ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10, ndugu zangu, niwaombe kwa heshima na unyenyekevu mkajitokeze tukampe mama huyu aliyejitahidi sana kusambaza miradi ya maendeleo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kura zote za ndio. CCM oye! Sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ndugu zangu, aliyeteuliwa ni kaka yangu wakili msomi ndugu James Millya. Kwa kweli natambua uwepo wako. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kwa kweli ndugu James Millya ameendelea kuwa mwalimu wangu wa siasa. Ninampongeza kwa chama kumwamini na kuteuliwa kuwa mpeperusha bendera namba 1 kwa jimbo la Simanjiro. Mpigieni makofi. Lakini pia tuna imani kwamba Slogan ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee. Tuna imani na ndugu James Millya kwamba ataendeleza hiyo kazi iendelee, kwa sababu miradi mingi imefanyika katika jimbo la Simanjiro. Mradi wa bilioni 42, ndugu zangu, umetekelezwa kwa wilaya ya Simanjiro na sio kazi ndogo. Ninaamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa James Millya pamoja na madiwani wote 18, mimi naamini nitazunguka vijiji vyote 56, vitongoji vyote 224 vya wilaya ya Simanjiro kuhakikisha madiwani, mbunge na rais wa Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa 100%. Ndugu zangu, yawezekana kuna ambao walitamani kujua au mimi ningeshinda, lakini chama chetu kimemteua ndugu James Millya ambaye hatuna mashaka naye. Na waombeni kwa heshima na unyenyekevu, tukamuunge mkono ndugu James Millya kwa kumpa kura zote za ndio.
Asante sana.